Unaweza ukavalishwa jezi na mchezo siuelewe. Usikae kiwaki, kaa kitaalamu tushinde. Babako. Kazi yake ilikuwa ni kutengeneza mziki kwa ajili ya matangazo na amesoma chuo kinaitwa Royal College of Music, kipo London, UK. Mwaka 1992 washua kutoka UEFA Champion League walimpa kazi ya kutengeneza UEFA Champion Anthem. Mjomba akaingia studio akaandika ngoma, alafu kwenye chorus akawatafuta watoto wa kike kutoka Academic of Saint Martin na wakaipiga chorus, na kwenye chorus yake imeimbwa na lugha tatu tofauti, kuna Kiingereza, Kifaransa pamoja na Kijerumani. Tony Britain, huyu ndio dingi ambaye ameandika wimbo na kusimamia mwanzo mpaka mwisho. Jonijooo, that's my name. Highness Derrick behind the camera. What more can I say? Relax. Falsafa kwenye Now You Know. Kwaje brother? Karibu sana kwenye Now You Know mzee.
You doing?
Nice. Mi waga naanzaga chini bwana. Nataka nijue bei yako waga ni shilingi ngapi unanunuaga viatu?
Na mimi sio mtu wa ku speed bei mwanangu, lakini kawaida bei za Jordans hizo zitakuwa 150, 120, 180 hapo hapo mpaka 200, 250 ikizidi. Tuzungumzie hizo namba za dollars ya sawa.
Huwa una edit picha kabla ya kuzipost kwenye Instagram?
No, I don't, man.
Kwa nini?
Wanaonitumia ndo zinakuwa hivyo hivyo.
Nice. Vitu viwili ambavyo lazima uwe navyo ukienda studio kurekodi.
Naenda na chupa ya chai na that's all. Sio viwili, kimoja. Kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu hata madaftari nayakuta studio, sio? Yeah, napewa karatasi naandika fresh, sio kitu.
Mtu akikutumia wimbo kwenye WhatsApp akiwa anaomba ushauri, kitu cha kwanza waga unasikilizaga sana nini?
Sisikilizi kwanza.
Why?
Sikiliza mara chache, inabidi niwajue watu kwa sababu mambo mengi yameshatokea nyuma, alafu watu watakwambia labda wimbo MWANA FA kauiba kwangu nilimtumia au nini. Kwa hiyo sitaki kujiengage kwenye mambo ya namna hiyo. Yaani inabidi mtu nimjue na kweli niwe na tumekubaliana kwamba nataka kumsaidia ama nini. Mtu ambaye ananitumia nyimbo wakati wote bila kuniuliza ni kama AY, Maua Sama, atanitumia nyimbo, sikiliza hii bro, sikiliza hii bro, vitu kama hivyo.
Safi. Nikiingia nyumbani kwako sebleni ukutani, umeweka picha gani?
Ya Godfather Don Corleone.
Kwa nini?
No, anani inspire. It's a lifestyle ambayo mi inanivutia kwa sababu jamaa kuna upande mmoja alikuwa anafanya kwa sababu yeye alikuwa mob boss, organized crime, lakini upande mwingine anaweza kuwa family man mzuri wakati bado yani issue zake ni mbaya kwa namna moja au nyingine, corrupt sana, ananunua viongozi wa serikali, anafanya nini, lakini bado anaweza kuangalia familia yake kama baba mzuri na kisiwepo kitu chochote cha kuingilia kati mapenzi yake kwa familia yake. Yani alikuwa anaweza kumtoa mtu roho, anaweza kufanya nini, lakini familia yake isudhurike.
Nice. Hata aliyegundua gari alishakufaga kwa ajali. Huu mstari unakumbukia wapi?
Mstari ulikuwa kwenye wimbo wa dakika moja na ilikuwa metaphorically, sina hakika kama aligundua gari alikufa kwa ajali, lakini nilichokuwa nasema ni kwamba maisha ni mafupi, kwa hiyo unatakiwa you live it to the fullest, kwamba usiogope kwamba hapa unaweza ukaenda too cautious, kwamba ukawa na wasiwasi unaweza kuanguka ukateleza ukaanguka.
Okay.
Uoga wa kuanguka ndo unaofanya watu watembee polepole.
Okay.
Yeah.
Kauli gani ambazo upendagi kuzisikia kwa washikaji wako wa karibu?
Sipendi kulaumiwa. Kauli yoyote ya lawama sitaki.
Okay.
Napenda hata kama vitu vikitokea, mimi rahisi kweli kweli, na nitaomba radhi tu bana, hii haiko sawa, hii tufanye, tuangalie kitu kingine cha kufanya. Naamini kwenye kulaumu watu kuna watia hasira na hata uwezo wao kufikiri jinsi ya kupata solutions ya matatizo walionayo unapungua. So sitaki kulaumu watu na mimi silaumu watu na sitaki kulaumiwa. Sorry.
Okay. Nice. Kauli gani kwenye DM yako Instagram, message gani ambazo ukitumia huwezi kujibu?
Naweza kujibu message zote, hamna kitu ambacho siwezi kukiaddress. Nisipojibu ni kwa sababu labda sioni kwamba kuna umuhimu wa kuijibu. Kwa mfano utakuwa na message 80, kuna siku umetoa wimbo una message 85, una message 100 na kitu, zote zinakwambia ngoma kali, ngoma kali, unajibu vipi?
Sure.
Kwa hiyo huwezi kujibu, sio kwa sababu unadharau watu, huwezi kujibu kwa sababu unafikiri kwamba ujumbe umefika, Asanteni, nawashukuru moyoni, na pengine nitaweka posti bwana, asanteni, naona message zenu siwezi kujibu zote na vitu kama hivyo.
Sawa, mara ya mwisho kuingia Google ulikuwa unatafuta nini?
Google nafikiri nilikuwa na search, kuna eneo nilitajiwa, holiday destination nilitajiwa, kwa hiyo nikawa naangalia mchana huu, naangalia maki December nakaribia mkuu.
Okay. Yeah. Washikaji gani ambao upendaji kabisa kuleta utani nao?
Da, mimi natania kama ni washikaji zangu wote na watania. Na kauli moja mshikaji wangu mmoja alitoa, alisema Mwana FA, ni wewe unachagua upate kipi. Ana knowledge nyingi na ana ujinga mwingi, kwa hiyo wewe ndo utachagua kwa upande upi. Kwa washikaji zangu wote wanajua kama mimi ni mtu mjinga kabisa kwenye kutaniana, na always tukitaniana lazima nitashinda. Watu wachache sana wanaweza kunikalisha.
Sawa. Nchi gani ambao haujawahi kufika na unatamani kufika?
Azerbaijan.
Okay.
Azerbaijan iko huko juu juu Iran. Na ya pili ni Jamaica.
Okay.
Na nakutajia tatu.
Yeah.
Ya tatu ni Brazil.
Brazil ndo unatamani kufika.
Yes.
Sawa, kwenye kundi la East Coast, mtu wa mwisho kuwasiliana naye kwenye simu alikuwa ni nani?
AY.
AY. Okay, safi, nice. Wasichana wa aina gani ambao huwezi kuhang out nao kabisa?
Wenye makelele.
How?
So yani wanakuwa kama wanafanya, wana call for attention. Hatuwezi kuelewana.
Okay.
Yani AY the other day alikuwa anamwambia mtu, yani alikuja mtu hivyo hivyo msichana mahali tulipokuwa tumekaa akawa na kelele. AY akamwambia mtu, yani unaona msichana huyo FA hawezi kukaa dakika 5 hapa ataondoka, hawezi kuelewana naye.
Okay. Sawa.
Na kweli siwezi yani.
Yeah. Ukiangalia hii picha unakumbuka wapi?
Nakumbuka kwetu Muheza.
Mweza. Okay. Ilikuwa ni moment gani?
Sijui exactly picha hii, nafikiri ni ya Laite.
Ya Laiti. Yeah.
Kitu kama hicho.
Okay, ukikumbuka ngoma yako ya Laiti, kitu gani kinakuja kwenye akili yako?
Ya Laiti ni mtoto wangu. Wakati ya Laiti natoka, around that time ndo mtoto wangu alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo mtoto wangu mimi nickname yake namuita ya Laiti mpaka leo, sio?
Okay.
Yes. Na hata jina lake nilimpa jina kwa sababu ile ya Laiti unajua ni wimbo wa zamani na ulikuwa umeimbwa mara ya kwanza na Siti bin Saad mwaka 1850.
Yeah.
Baadaye ukaimbwa imbwa na watu wengi, aliimba Bi Kidude, aliimba bi mmoja anaitwa Malika wa Mombasa. Ndio hiyo ambayo mimi nilikuwa naipenda kwa sababu ya lafudhi yake ya Kigunya. Wana namna yao ya kutamka maneno, Kiswahili kinakuwa kitamu kweli kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mtoto wangu mimi aliitwa Malika kwa ajili ya huyo bi mkubwa.
Okay.
Yes.
Sawa. Ukienda kwenye party, kukutana na tabia gani huwaga zinakuboa?
Kwa party kusemeshana wakati mziki mkubwa.
Kwa nini?
I mean watu wataanza kukuongelesha biashara ama wanakuongelesha kuhusu mziki, mnajadiliana, yani you are in a mood for a party, na kitu pekee ambacho watu wanafanya ni kukuongelesha. Sasa manake wanakukata na uwezi kuambia labda bana achana na mimi, utaonekana unadharau na vitu kama hivyo. Lakini nachukia watu wanaongea sana kwenye party, wanaongea sana disco, inakera kweli.
Msanii gani wa zamani ambaye tumemiss kwenye game na unahisi nafasi yake ipo sasa hivi akirudi?
Nafikiri Kiuchila.
Chila. Okay.
Bado always hakatishi tamaa. Yani wakati wote anaweza kutengeneza ngoma. Unajua kuna tofauti ya ngoma hit na ngoma nzuri. Yeye anatengeneza ngoma nzuri every time akitoka, hata akikaa miaka mingapi.
Kitu gani ambacho hukipendi kwenye WhatsApp?
Nafikiri tabia ya watu kuamini kwamba wakiandika message wanatakiwa lazima wajibiwe. Hawajui kwamba watu wanaweza kuwa na kazi nyingine wakati mwingine, na kwamba hata unaweza kuwa online lakini unajadiliana biashara, labda unafanya nini. Kwa hiyo watu ambao wana overreact wakiona kwamba uko online alafu hujawajibu, wananitibua. Unatamani uifute WhatsApp yenyewe tubaki na text messages tu.
Sawa. Ulishai kujutia kuwa maarufu?
Na sio kweli, sijawahi.
Sawa, ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine ambalo unalikumbuka?
Wimbo ya Light unanikumbusha leo nini? Mtu wa mwisho niliyewasiliana naye kwenye kundi la East Coast.
Sawa, kuna karatasi jeupe liko pale, kuna marker pen iko hapo. Naomba uniandikie neno psychology. Yeah.
Sawa, nice, haina noma. Yeah, liko sawa. Leo nilikuwa na Mwana FA kupitia Now You Know, inaitwa Jonijooo. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Asante pia kwa Derek behind the camera. Wao ni watu wazuri, si waga tunapiga loki like nobody's business. We out.
Mipango baba. Baba sihitaji shida na wana. Mipango ya namba. Mipango baba. Baba sihitaji shida na wana. Mipango ya namba. Yo, nanukia vizuri kama duka la perfume. Siniti mzuri. Mbuni. Wezi pata rufa ndomo hata biti sio kubum, kubam ya kibisho. E bana, inaitwa Mwana FA, LSAFA, the Choir Master, the Good Father, the Wartime Consigliere, 007 James Bond mweusi. Nilikuwa kwenye Now You Know na Jonijooo. Bless up.